Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hivi sasa tunaenda kuwaleta mabondia ambao watapanda ulingoni kwa ajili ya pambano hili la nne usiku wa leo. All the way kutokea Tandale, Shedafa John Mentali. Kutokea Kimara Boxing Gym, all the way from Kimara, Adam Kazimoto.
Vipaza vya PMTV, lakini watu wanasema kwamba wanaiona KO. Ni kweli?
Ya, kwa upande wangu naiona KO kwa sababu kwa upande wa Shedafa John ni bondia ambaye anatoka katika gym, ni bondia ambaye anatoka maeneo ya Tandale kwenye gym la Tandale Warriors chini ya kocha Ali Jacks. Kocha Ali Jacks ni miongoni mwa makocha ambao anafufua vijana damu changa ambao walikuwa bora sana. Kwa hiyo kwa upande wa Shedafa John ni bondia ambaye alitoka chini ya mikono ya kocha Ali Jacks. Lakini kwa upande wa kiuchezaji wa Shedafa John ni bondia ambaye ni pressure fighter, bondia ambaye wa kupenda kucheza ndani na kufanya mashambulizi ya ngumi nyingi sana, ngumi nyingi zaidi. Lakini kitu ambacho anachokitegemea ni uwezo wake wa kupiga ngumi nyingi za mashambulizi na uwezo wa kuvumilia, na ni bondia ambaye anapenda kucheza ndani. Lakini kwa hakika kwa jinsi ninavyomuona Shedafa John, uchezaji wake knockout tunaiona hapa kwa hakika zaidi.
Sawa. Betha, Muniri anakuambia knockout anaiona kutokana na uchezaji wa Shedafa John, lakini kabla hatujaenda mbali, hebu tuwahi kwa sababu wengi wanasema kuna knockout, kuna knockout. Hebu tuambie Shedafa ni bondia anacheza uzito gani, amecheza mapambano mangapi na ameshinda mangapi na amepoteza mangapi? Tuanzie na takwimu ya mapambano ambayo ameshinda, jumla ni mangapi? Kwa maana aliyocheza, amecheza jumla ya mapambano mangapi?
Amecheza jumla mapambano 14, lakini katika mapambano 14 mapambano 8 ameshinda, ikiwa mapambano 7 ni kwa KO, lakini pia amepoteza mapambano 5, mawili kwa KO. Na bondia huyu ni bondia ambaye anacheza bantam, unasema division yake ni bantam.
Kilo 55. Kilo 55.
55 na ametoka sare pambano moja
Pambano hapana, ametoka sare pambano moja, lakini pia mawili kwa KO, amepoteza mapambano 5. Huyu ni bondia wa 15 Tanzania. Bondia wa 15 kati ya mabondia 53.
kati ya mabondia wangapi?
Kwa duniani ni bondia wa 416 kati ya mabondia 1144. Unaweza kuangalia takwimu ambazo zinaonyesha ni bondia bora, lakini wacha tuone knockout ipo au haipo.
Naam, Shedafa amesema ni bondia ni pressure fighter. Kwa namna ambavyo wewe umemchambua kulingana na gym ambayo yeye anatoka.
Naam, ni pressure fighter. Naam. Naam. Kwa upande wa Shedafa John bondia ambaye ni pressure fighter, mabondia ambao wa kufuata na kupigana ndio kitu ambacho kinachoonekana katika uhalisia. Unamuona anaingiza mguu wake ndani dhidi ya mpinzani wake ambaye ameamua kuleta utofauti wa kiuchezaji. Mpinzani wake ameamua kucheza kwa kuscore zaidi. Anaamua kupiga ngumi moja moja huku akichukua tahadhari ya ngumi hatari za Shedafa John ambaye amekuwa akipiga ngumi zaidi ya moja kama left hook kali, kuna muda anapiga right straight kali, lakini pia kuna muda anaunga combination kupiga maeneo tofauti tofauti.
Kodi, andika neno PMTV. Basi ukifanya hivyo utakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia ya PMBet. Mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Naam, raundi ya pili imerejea Somba.
Raundi ya pili ya pambano la raundi 6, kwa maana kwamba zimesalia raundi 4. Umeona hapa kati nzuri imenasa.
Ya, kwa upande wa Shedafa kwanza kitu ambacho nilichokiona sasa hivi alichobadilika ni kupiga combination kupitia mkono wake wa kushoto. Yaani left hook yake anaanzia kupiga kwenye tumbo kuja juu ili mradi aweze kumlainisha mpinzani wake. Kutokana na mpinzani wake kimwili hayuko physical fit, tumbo linaonekana kama liko jepesi sana, kuja mpaka juu kifua chake kimeonekana ni cha kawaida. Kwa hiyo anachokifanya kwamba kuonesha utofauti, kuanzia kumnyong'onyesha kuanzia chini kwa kuunga ngumi zaidi ya moja kupiga chini mpaka juu, kitu ambacho nachoona kwa mpinzani wake Adamu ameanza kama kunyong'onyea. Utofauti Raundi ya kwanza mabondia wawili walikuwa wanacheza katika staili mbili tofauti. Mmoja alikuwa anatembea kwa upande wa Adam, lakini Shedafa alikuwa ana play side fight katika kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali. Lakini sasa hivi kwa upande wa Adam anaamua kubox kwa kuingia ndani kidogo na kutoka, huku na yeye akiamua kubadilishana naye ngumi kwa kubishana naye, kitu ambacho ni hatari kwa upande wake, kwa sababu Shedafa ni bondia ambaye ni mzuri kwenye uwezo wa kuvumilia.
Naam, Munir Nadir anakuambia tathmini ya kile ambacho anakiona ni kulingana na physical fitness ya miili ya mabondia, na huyu anayeitwa Adam Kazimoto. Yes, imekuwa raundi ya pili 2 3 4 5 6 7 8 na fight imetamatika. Saidi Bros mwalimu alikuwa anatuambia
Pambano limemalizika.
Naam.
hii ni TKO ama ni KO.
Hii ni TKO, technical knockout.
KO round ya pili, dakika ya kwanza sekunde ya 54, na mshindi ni kutokea red corner Adam Shedafa. Shedafa John.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.